Habari ndugu wa Tanzania, leo nimemleta kwenu Mama Simba. Napenda kwanza niongee kidogo kiufupi, kwa sababu huyu mtoto siku ya kwanza nilipokutana naye nilisema lazima nimuoe. Mama Simba, mambo?
Poa.
Unajisikiaje leo kuwa na mume wako karibu, unaongea naye kwenye mic? How do you feel?
Najisikia vizuri.
Unakumbuka tulikutana wapi mimi na wewe mara ya kwanza?
Nakumbuka.
Wapi?
Supermarket.
Ulikuwa umevaa?
Nadhani gauni jeusi.
Ile siku ya kwanza ambayo nilivyokuona pale, moyoni kabisa nilisema huyu dada lazima awe mke wangu. Na sikujua ni kwa sababu gani nimesema hivyo, lakini msema la kweli, mpenzi wa Mungu, mke wangu. Nilikaa hivi nikasema mimi Athumani, hili wewe mimi niliache. Nasemaje? Lazima nimuoe huyu mtoto. Nilikuomba namba yako ya simu, nakumbuka?
Yes.
Ulinipa kunipa?
Nilikupa.
Mbona ulinipa kiharaka haraka sana? Ulitegemea mimi nitakuoa ama?
Sikutegemea utanioa, ila nilikupa tu.
Why?
Nilikupa kwa sababu ulikuwa unanisumbua. Kwa hiyo nilikupa ili pale yani kusiwe kama tumesimama sana. Kwa hiyo nilikupa ili uondoke.
Lakini pia ulivyonipa uliona ni gentleman kidogo. Mtu fulani ambao unaona kabisa sio mieyusho.
Kaka fulani hivi.
Asante. Na kiukweli akati naanza mahusiano na wewe, unakumbuka kuna siku moja ulinikera kiasi kwamba yani tulikuwa tuna kama mwezi sijui
Kama mwezi wiki mbili hivi.
tulikuwa hatujanjunjana, si ndio?
Ilikuwa tayari bwana.
Ila ukaamua kwenda kumsaliti. Ilikuwaje?
Si nilikuelezea.
Athumani tajiri. Hii jamani, mambo haya ni mambo ya acting. Msije mkaona masimba wangu. Sema bana, kwa sababu leo nimeletwa hapa kuhakikisha nimekuleta hapa kwa sababu I want to prove to my people that how much I love you, and nataka watu wajue ni mimi nilikupatapataje, na inabidi na wewe ujielezee ulijisikiaje mimi nilipokuja kwenye familia yako, ulijisikiaje pale mimi nilipokuja kwenye maisha yako. Sijui unanielewa vizuri. What I want from you is to be comfortable and enjoy the show. Welcome to Athumani Show. I love you so much.
I love you too.
Hem, jielezee sana wewe kidogo, mimi nimechoka wewe. Ongea kitu.
Sasa naongea wewe si ndo
Ongea ni vile vitu ambavyo wewe kile kipindi ambacho mimi hapa unavyoniona, elezea watu wajue. Sio kama mimi hapa ndo nilikuja kwa kufuata tu wewe. Wewe mwenyewe ulikuwa unanipenda. Si useme?
Mimi nilikuwa sikupendi. Yaani sio kwamba sikupendi.
Ila
Nilikuwa nahisi ni muongo.
kwa nini?
Kwa sababu kuna kipindi wakaka wengi walikuwa kwamba akiwa anamtaka mwanamke anakuja na kuapproach kwamba mimi nitakuoa. Umeshaelewa? Kwa hiyo na wewe ulivyoniambia kwamba mimi nataka nikuoe, nikachukulia tu ni wale ni wale wale. Lakini baadaye nikaja kuona mbona kama huyu mtu yupo serious kidogo.
Ni kitu gani nilifanya mpaka ukaniona mimi niko serious?
Cha kwanza ulianza kubadilisha mambo fulani yani kwenye maisha yangu, yani mazingira, maisha yangu. Yes, hapo nikaona mbona huyu mtu kama yuko serious kidogo.
Kidogo. Mpumbavu wewe.
Kidogo ndio.
Sasa mimi hapa kwa sababu kabla sijakutana na wewe nilikutana na mahusiano yalinipasua sana kichwa. Nikawa nataka relief. Nikasema nahitaji mwanamke ambaye ni wife material. Na namshukuru Mungu kulingana na dua zangu, dua Mungu akanisikia. Na nilikuwa naomba kila siku ya Mungu nikutane na mwanamke kama wewe. Na kweli nikafanikiwa kwenye hilo. Na siku ambayo nimekuona niliona kabisa huyu ni mke wangu.
Kwa nini? Uliona vigezo gani?
Kwa sababu ni siku ya kwanza tumeonana, nakumbuka ulivyochukua namba ulinitumia message ukaniambia mimi nitakuoa. Siku hiyo hiyo uliona nini?
Kitu ambacho mimi nilichokiona kwako cha kwanza, ulikuwa mpole, mzuri, afu mshamba. Sasa nikasema huyu anafaa kuwa mke. Anafaa kuwa mke kwa sababu gani? Katika uchunguzi niliofanya kwa kile kipindi kifupi ambacho nilikutana na wewe, niligundua ni mwanamke wa aina gani, niligundua ni mwanamke upende nini. Mpaka sasa hivi lifestyle unayoishi ni kwa sababu yangu mimi. Lakini kama nilivyokukuta na maisha yako yale tukaendelea kuishi vile, usingekuwa hivi ambavyo upo sasa hivi.
Ni kweli.
Sasa ndio maana niliamua kuinvest muda, hela, akili, mwili ili niweze kumtengeneza mke bora ambaye huyu naimuona sasa hivi. Wakati mimi hapa nimekuja kwenye maisha yako, uliongea na Mungu na uhakika ulimwambiaje? Ulimshukuruje Mungu? Useme tu ukweli.
Yaani kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza wakati tunakutana ndo kama nilivyosema niliona kawaida, lakini baadaye nilipokuja kuwa serious nikamwambia Mungu, kama huyu mtu ni serious, yani ni mtu sahihi ambaye umemleta kwenye maisha yangu awe mume wangu, basi nifanyie wepesi awe mume wangu na nioe.
Na hapo baada ya muda gani ilichukua ndo nikakuoa?
Ilikuwa kama 6 months.
Baada kama miezi 6 nikakuoa.
Yes.
Kuna kitu fulani ulifanya cha kifo sana. Mimi hapa kwa katika ule muda nilikuwa natafutaga mke nioe. Unajua? Nilikuwa namuomba sana Mungu mimi nipate mke nimuoe. Kuna kitu ulikifanya sijakipenda kabisa. Lakini tulikuwa tushadinyana mara moja. Unakumbuka?
Ndio, eh.
Sasa nikamfuata Jero.
Aha.
Nikamwambia Jero, udem kitu alichokifanya cha kifo sana, mimi simtaki tena mwanangu.
Eh.
Jero akaniambia amefanyaje, nikawa naona aibu kumwambia. Nikamwambia Jero, udem kaja na love bite bana mwanangu kwenye shavu, kwenye nani. Lakini maelezo yake akiniambia, aniambia vitu ambavyo havieleweki. Mimi nikamwambia Jero mimi simtaki tena. Akaniambiaje? Jero akaniuliza swali moja. Ambayo hilo swali ni la ukweli kabisa. Akaniambia, kwani ALLYBI, akati huko na huyu demu ushakuwa na mademu wangapi? Nikajiskuti, nikajikuta nafsi inanisuta. Nikagundua kweli. Lakini akaniambia hii kosa moja, kosa si kosa, kama ni akiwa mke, kama umeona anafaa kuwa mke, try to give her another chance, maybe inaweza ikazaa kitu. Kiukweli kabisa Mama Simba, kilichonisababisha mimi hapa ni kukubalie, maana unakumbuka ulikuwa unanipigiaga simu, unakumbuka, na ulikuwa unanitumiaga message. Sababu unaikumbuka mimi hapa kurudia kwako, ulikuwa unanidanganyaje?
Eh. Na mimba.
Eh?
Si nikudanganya na mimba yako?
Na nilikutumiaga ila utoe, ukagoma,
Sasa nitoe nini wakati sina mimba?
ukataka tuonane, ukataka tuonane.
Mhm.
Tulivyoonana unakumbuka nini kiliendelea?
Nakumbuka.
Unakumbuka? Ulikuwa siku ya kwanza ulikuja ukalala nyumbani kwangu.
Yes. Ilikuwaje siku ya kwanza tumeonana?
Mimi hapa kiukweli, unajua wewe, nilikuwa toka mwanzo wa mahusiano yangu nilikuwa na kutengeneza kama mke. Ni tofauti na wanawake ambao nimekutana nao before wewe hapo. Ilikuwa mimi ni mzee wa kamata shika nchinje. Lakini wewe hapo nilikuonyesha ugentleman. Mara ya kwanza nimekutana na wewe nimepoa, mara ya pili nimekutana na wewe nimepoa, ya tatu Athumani tajiri ndo nikawasha, ya nne nika bye bye sometime bado nikawasha. Na ukiwa ukilala home ukiamka asubuhi unapanda boda boda. Sasa mimi siku moja nikakwambia sasa hii kazi ya supermarket ibidi tu niseme.
Asubuhi asubuhi unapanda kwenye bodaboda. Alafu ulivyokuwaga first time kabisa wakati unakuja nyumbani kwangu ulikuwa hutaki tuwashe AC.
Si nilikuwa napata mafua.
Hasa mbona sasa hivi huwezi kulala bila AC?
Sijui au ulikuwa ni ushamba ule shoga yangu.
Inawezekana nilikuwa ni ushamba.
Maana lakini si unakumbuka hata nilikuwa nikienda kazini kule nikirudi, yani nikishaenda lazima nipate mafua. Mpaka yani mwanga utoke ile saa 4 hivi ndo mafua yanaisha. Si unakumbuka? Ehe. Alafu ngoja kwanza. Siku ya kwanza nilipokuja kwako, ya pili nadhani ya tatu. Ya tatu si ndo tulienda kwa Jero nadhani.
Hapana, ya pili ndo tulikutana kwa Jero. Ukalala na jeans.
Ukalala na jeans.
Usiku mzima
Na mkanda juu.
Alafu mimi yani I'm a gentleman. Nilivunga hadi asubuhi. Jero akanifuata. Akaniambia, "Buda vipi Buda, umewasha Buda?" Nikamwambia hapana Jero. Mimi ni gentleman.
Amelala na jeans.
Kumbe usiku mzima nimeimbisha nimenyimwa. Ila sasa sisi wanaume
Kwa hiyo kumwambia Jero kwamba amelala na jeans.
Sijamwambia. Mimi nilimwambia Jero, shamsha popo, hamna noma hapa. Lakini siku zilivyoendelea mbele, Jero ndo mtu ambaye nilikuwa yuko karibu yangu na mimi sana. Kwa mara nyingi sana Jero nilikuwa namwambiaga kuhusu vitu vingi sana kuhusu wewe. Na ndo pale nilipogundua sababu ya mimi hapa kuwa na wewe ni Mungu alisababisha hivyo. Kwa sababu katika kile kipindi ambacho nimekutana na wewe ilikuwa kipindi ambacho mimi hapa nina uhitaji wa kuwa na mwanamke nyumbani. Lakini apart from that nilikuwa nishaweka nia, yani wewe hapo uwe mke wangu. Na ndo hapo nikaamini ya kwamba penye nia pana njia. Ukiwa umeweka nia ya kwamba na ukimwomba Mungu hicho kitu kinakuwa. Na Mungu amekifanya hicho kitu kwangu. Japo wanaume sisi ndo tunaamua tunaoa saa ngapi, tunaoa lini na tunaoa nani. Lakini binafsi mimi nilikuwa najua yani wewe ni mke wangu.
Lakini mimi nilikuwa sikuamini.
Kwa nini?
Basi tu unajua ile wanaume. Si unakumbuka kwanza nilikuwa nakaa wapi kule? Kule ambako ulikonikuta? Ehe, lakini baadaye ulikuja kunihamisha. Ehe, baadaye ukanihamisha tukawa tunakaa wote nyumbani. Ehe. Pamoja na tulikuwa tunakaa wote. Shoga yangu kwa sikuamini. Nasema Mungu wangu, mwanaume hata niacha kweli. Si unajua ile?
Najua, yani ni kwa sababu
Yani hiyo ni kwa mtu yoyote, kwa mwanamke yoyote, hofu kwa sababu sina assurance na wewe kwamba utanioa, yani sina. Ila wewe mwenyewe ndo unajua kwenye akili zako kwamba huyu ananifaa au hanifai.
Lakini kama ningekuwa sitaki kukuoa nisingekuwa nakufundisha vitu.
Hapana, inategemea.
Nani?
Inategemea tu, kwani hujawahi kuwa na mwanamke ukakaa naye mkafanyaje na baadaye ukaachana naye?
Ajibu sasa, kwa nini siku ile kwa Jero ulilala na nguo?
Si nililala na nguo kwa sababu nilikuwa sitaki kulala na wewe.
Kwa ulikuwa uniamini?
Hata kidogo.
Why?
Kwa sababu nilishapitia mahusiano huko nyuma kabla sijakutana na wewe. Katika mahusiano yangu ambayo nimepitia nimeshadanganywa. Ndio maana cha kwanza nilikuwa sikuamini, na ndio maana hata siku ile nililala na jeans. Yaani nililala na nguo kwa sababu nilihisi labda maybe ukipata kitu ambacho unakitaka utaondoka.
Sasa mbona nilipokipata sikuondoka?
Kwa sababu ulikuwa mtu sahihi. Ndio maana ukuondoka.
Ulijuaje sasa mimi ni mtu sahihi kama umeshanipa utamu na nikabaki?
Ehe, nilijua wewe ni mtu sahihi baada ya mambo yote ya kutokea, lakini bado ukabaki na mimi kwa shida na raha.
Burudani.
Ehe.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Siku ya kwanza kabisa nilipokupeleka nyumbani kwangu, mdogo wangu Ramakichwa aliniambia, da bro, udemu hafai kuwa mke huyu. Nikamuuliza kwa nini? Kaka, haya maipsi alobeba haya, ili rara kweli mani atatusumbua huyu. Mimi nikamwambiaje? Mimi nikamwambia mdogo wangu mimi hapa hata sijafuata hayo. Akaniambia acha unafiki kaka, mimi nakujua.
Nikamwambia lakini ukweli, nikamwambia Mama Simba, mimi hapa kitu ambacho kimesababisha mimi hapa niwe na wewe. Cha kwanza una yale mambo ya umjini umjini eti.
Ndio.
Kwa kipindi kile ulikuwa yani wewe hata iPhone hutaki. Yani ulikuwa ni mtu fulani ambaye sio yule mtu ambaye kama hao nilikuwa nakuwa nao before. So kile ndo kitu ambacho kilinisababisha mimi hapa niamue kuwekeza kwako muda, akili, mwili, na mpaka nikaamua kushirikiana kumshirikisha Mungu ili uwe mke wangu. Ulishakaa hata siku moja ukawaza mimi hapa naweza kuja kuwa mumeo?
Hapana, sikuwaza kwa kile kipindi cha ile mara kwanza. Sikuwaza.
Kwa nini?
Lakini kwa sababu tayari ni huko nilikuwa sikuamini. Yaani najua hawa ni wale wale. Kwa sababu wanaume wengi ndo walikuwa na staili hiyo. Mtu anakuja kwenye maisha yako anakutongoza siku mbili tatu hivyo amepotea. Ndio maana nilikuwa siamini. Lakini baadaye tulivyokuja kuanza tukawa tunaishi wote, tunakaa wote, kidogo nikawa napata hope kwa matendo yako unaofanya. Kidogo nikawa napata hope. Nikasema huyu atakuja kunioa.
Ulikuwa hujui kupika shoga? Kumbuka.
Nilikuwa sijui kupika. Nilikuwa najua kupika pilau.
Pilau tu sasa kila siku mtu atakula pilau.
Ehe. Ndo siku kwanza nilipokuja nilipika nini?
Sikumbuki hata.
Nilipika pilau na viungo. Unakumbuka?
Nimesahau na siku nyingi.
Ehe.
Lakini all in all, mimi hapa nilifurahi sana wewe hapo kuwepo kwenye maisha yangu. Kwa sababu ulinifanya niwe na discipline. Mwanaume ambaye hana mwanamke nyumbani, kuna discipline fulani anakosa. Discipline ya matumizi ya pesa, discipline ya kulala mapema, discipline ya kurudi nyumbani. Wanaume wengi mabachela hawana. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa nahitaji limitation ili niweze kufanikiwa.
Okay, ndio maana ukaamua unichukue kule tuishi wote.
Na pia yule rafiki yako ndo alisababisha, unakumbuka?
Nakumbuka vizuri, tena sasa hivi nikikutana naye ananiombaomba hela.
Ha? Alikufukuzaga?
Maisha haya.
Alikufukuza. Unakumbuka?
Wakati mimi nilikuwa na kwangu geto kali balaa.
Mbona usemi? Hebu funguka shoga.
Si nilikuwa na geto langu, yani na geto langu na maisha yangu mazuri. Basi shoga yangu kanipigia simu, bwana njoo huku kuna mishe, kuna dili, njoo ufanye kazi huku. Ndo nikafunga chumba changu kile, nikaja kwa shoga yangu bwana we. Si ndo nikakaa na shoga yangu, lakini wanawake saa nyingine tuna wivu. Kwa hiyo sasa sijui alikuwa na wivu au alikuwa na nini, mpaka ile siku akaniambia we ondoka. Nadhani labda tu ni wivu au labda alikuwa na mtu wake, labda wanashindwa kukutana kwa wakati leo sababu mimi niko pale. Ehe, nadhani pia hiyo nayo ni changamoto. Kwa hiyo shoga yangu akajishia, oh, nenda nenda basi. Nikamwambia basi nisaidie kubeba begi langu. Nibebe begi alafu tumetokea uchochoroni. Yaani anashangaa ni gari ni kali alafu linakuja. Gari kali linakuja kuchukua afu nimebeba shangazi kaja. Wewe mwenyewe ukasema udem vipi jamani? Au kusema hivyo kwa kimoyo moyo.
Hapana, mimi hapa, yani ndio maana nakwambia kila kitu kinatokea kwa sababu. Kwa sababu mpango ambao mimi nilikuwa nao sio mpango wewe uje kukaa nyumbani kwangu. Mpango ambao mimi nilikuwa nao, nilikuwa na mpango mimi nikakupangie. Nilikuwa sitaki uje kukaa nyumbani kwangu. Lakini sasa ndio maana nakwambia kwa sababu mimi nilikuwa namuomba Mungu, nia na madhumuni ya yeye kuweka kwenye nyumba nyingine ili mimi hapa nitengeneze mke huko huko, ukija nyumbani kwangu mimi nakuja kwa mke wangu kabisa. Lakini sasa bado mimi nikawa siko kwenye ule, siko financially vizuri, ukaniambia una lile tatizo. Kwa hiyo mimi sasa nikaona da, na hapa mimi nakaa tu mwenyewe nyumba kubwa. Kwa nini?
Hamna, kwanza mimi nilipata moyo wa kukwambia kwa sababu nakumbuka tumemeet alafu ikawa Ramadhani. Ramadhani katokea. Ukaniambia baada ya Ramadhani na kuoa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo Ramadhani ilivyoisha si ndo nikapata lile tatizo. Nikawa nataka niondoke nirudi kule. Lakini nikasema kabla sijaondoka kurudi kule, hebu ngoja nimwambie huyu kama huyu mtu yuko serious, atakuja kunifuata hapa Tutaondoka wote. Lakini kama sio hayuko serious ataniacha. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa na options zangu hizi mbili, kurudi nyumbani kwangu au kuja nyumbani kwako kama endapo utakuwa uko serious. Basi ndo ukaja ukanichukua. Niko zangu na shoga yangu pale anisindikiza wenzangu na kibegi changu. Yeye mwenyewe alishangaa, alisurprise kwa sababu hajawahi kukuona.
Hajawahi.
Alikuwa hajawahi kukuona. Hatari.
Baada ya hapo lakini maisha sasa hivi mazuri.
Maisha mazuri. Namshukuru Mungu.
Unajisikiaje sasa hivi?
Kuwa na wewe. Haya ni baraka kwa kweli.
Kwa nini unasema baraka?
Kwa sababu umekuja kwenye maisha yangu, umebadilisha vitu vingi sana.
Cha kwanza
Cha kwanza kabisa kuwa na biashara. Yaani
sio kujenga nyumba kwenu. Mimi si nimejenga, siku sita kujenga. Wewe si umechukua hela zangu mimi ukaenda kujenga kwenu.
tulia basi, sinasema kimoja kimoja.
Ah.
Sasa unalazimisha.
Hapana, unakiruka wakati hicho ni kikubwa. Duka gani? Duka nimeweka milioni sijui 50 sijui 20. Kule kwenu nimeweka hela nyingi sana.
Hizo hela zenyewe nilikuwa nakuibia.
Sasa ndio maana sasa hivi siachi hela nyumbani. Kwa sababu unaona kama kule kwenu utajenga apartment.
Bwana. Kwanza kabisa ni kwanza kizuri sana ambacho umenifanyia ndoa.
Bokoa.
Ile siku ulionioa ile. Nilikuwa na furaha sana ile siku.
Kweli.
Yaani najiuliza, Mungu wangu, mimi kweli naolewa huyu? Mpaka nilishindwa kula.
Na wewe nakumbuka ile.
Unakumbuka eh? Sikula kabisa kuanzia asubuhi, nilikuja kula usiku.
Kweli.
Mbaya zaidi, yani ile siku umenioa, eti tumemaliza tu kufunga ndoa. Quick anakuja na kuchukua, nataka sijui muende wapi huko kwenye kikundi jamani.
Kwambia hadi tukagombana siku ile ile.
Yaani kwanza mlinichekesha tu, umekuja wewe na Quick na yule nani sijui rafiki yake, mmekuja kunipigia magoti wote. Mashemeji. Mlikuwa mnaniomba mtoke, si ndio?
Ai, huwezi kuamini hiyo moment mimi nimeisahau. Nilikuwa nimeelewa?
Ulielewa kidogo. Lakini nadhani kwa sababu ulikuwa umekunywa kidogo ndio maana ulitaka mlisema sijui mnaenda kukata keki ya kikundi sijui nini. Kile nini chenu kile, ile group ni kikundi au?
Nishakumbuka.
Ehe, mlisema sijui mna ni birthday au ni nini mlisema?
Siku ile ile usiku kikaenda kikawaka.
Siku ile ile usiku. Mwenzangu.
Kumbuka. Na nimetoka kwenye harusi hapo hapo ngaisha zangu element. Sumani tajiri. Piga miruzi. Wewe. Lakini nikwambie kitu kimoja mke wangu. Mahali ambapo kuna mkono wa Mungu huwa mara nyingi sana furaha inatawala. Kitu ambacho mimi nimekirealize kinachosababisha mimi na yeye nyumbani kwangu kuwa na furaha ni kwa sababu najua nikikosa nifanye nini ili unisamehe.
Kwa hiyo unafanyaga nini ukiwa umenikosea?
Subiri sasa nikikukosea ndio ujifunze kuanzia hapo.
Bwana niambie.
Sasa hiyo sisi wanaume si waga na tuna techniques hizo. Kwa mpaka unikosee ndio litatokea tena techniques nyingine ili mimi hapa ili uweze kunisamehe.
Hivi toka umenioa umenikosea makosa mangapi? Ni makubwa mwenyewe ukawa unasema hapa nilimkosea sana mke wangu. Hata kama hajui, hata kama anajua.
Sasa unataka uyajue au?
Si unasema tu it's just a story.
Makosa nilofanya ni mengi. Yaani makosa ambayo nimefanya ni mengi. Kama mwanaume nimefanya makosa mengi sana.
Unajutiaga labda sometimes.
Ya, kuna muda najuta na ni kweli, na mara nyingi sana huwa majuto ni mjukuu. Na majuto huja pale baada ya kusababisha shida nyumbani. Kwa sababu kuna kipindi nilisababisha shida hadi nikawa na lose focus ya kazi. Kwa sababu na nikaja nikagundua sisi wanaume ambao tuna wake nyumbani, ili tufanye vizuri kazini lazima tuondoke nyumbani kuko sawa. Kama nyumbani hakuko sawa, basi ujue mambo mengi sana yatakuwa hayapo sawa.
Kwa sasa unaondoka nimekasirika, siwezi hata nikasema ngoja nikae hata nimwombee mume wangu dua. Yaani ni mradi aende tu.
Kuna siku moja uliniambia hadi najuta kwa nini nakuombea kwa Mungu mambo yako yafanikiwe.
Kwa sababu ulikuwa umenikosea, afu unajua ile hasira eh. Yaani ile hasira, alafu kuna ile unakuta muda mwingi kuna ule usemi unasema mtu anayekuombea dua usijue.
Kwa hiyo mimi nakuombea dua sana wakati haujui. Umeshaelewa? Kwa sababu ile siku ulikuwa umeniuzi, kwa hiyo nikawa nimekasirika, ndio maana nikakwambia vile, yani najua hata kwa nini nakuombeaga dua zangu ufanikiwe, si unajua?
Au unajuaje hizo dua zako unazoniombeaga nafanikiwa?
Na uhakika 100%.
Vipi?
Na uhakika.
Ndo nakuuliza sasa, unajuaje?
Kwa sababu mimi pekee ndo mtu, yani kwa sababu mimi pekee yangu ndo mtu pekee ambaye ninakuombea dua, hakuna mwingine.
Wewe uko barabarani unajua unasaidia watu wangapi?
Wembe ndio wapo watu wanakuombea dua, lakini hata kama, lakini dua ya mke ina make sense, jua hilo.
Mama wadogo huko nawapa hela kama nao hawaniombei dua. Apart from that, eh? Wewe hizo dua zako ndo zinapandaga juu ya meza.
Ukipanda kwa juu ya meza kama sio dua zangu si ungevunjika hata kidole.
Sivunjiki kwa sababu ninakuwa niko physical.
Uvunjiki kwa sababu tayari una dua.
Niko fiti.
Fiti wapi bwana?
Masima unajua kitu kimoja ambacho nashindwa kukosea. Wewe hapo kwanza. Ni kweli sawa, nashukuru unaniombea kwa Mungu. Sikatai. Lakini sio kwenye ugomvi ndio naleta mambo ya najuta sana kwa nini nakuombeaga kwa Mungu.
Si hasira?
Sawa, sikatai, ni hasira. Mtu ambaye anaongea kitu wakati amekasirika ndo mtu ambaye anaongea kitu ukweli.
Ni ukweli ndio maana nimekwambia si kwamba ndio, yani uliniuzi. Kwa hiyo nikajikuta najuta, yani huyu jamani. Kwa nini amefanya?
Wewe hapo ni vitu vingapi ambavyo umenifanyia mimi sivijui na unavijutiaga kwenye nafsi yako?
Hamna.
Eh? Yaani wewe mbona ni muongo? Athumani tajiri. Wewe sije kushika simu yako mimi nikakuta kuna wanaume wanachati nao kwenye simu yako.
Wapi? Mimi kwa jinsi ninavyokujua, ukakuta eti ile kitu kina ushahidi, moto utawaka. Yaani hiyo siku nyumba itaungua.
Na nitaichoma kweli.
Sasa yani hamna kitu chochote kibaya ambacho mimi nakufanyia au ambacho mimi nafanya. Mimi nimenyooka sana. Wewe mwenyewe unajua hilo ndani ya moyo wako, lakini hutaki tu kusema.
Mimi hapa mwenyewe mke wangu nimenyooka sana.
Ala! Umenyooka, yani unamaanisha kunyooka au nyoka?
Nimenyooka.
Wapi? Which?
Wewe hapo ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe unione mimi sijanyoka mke wangu? Au kwa sababu mimi ni DJ?
Hapana, sina maana kwa sababu wewe ni DJ, wewe ni mwanaume.
Kwa sababu gani? Yaani kitu gani kinachokufanya wewe unione mimi sijanyoka?
Kwa sababu wewe ni mwanaume.
Yaani kitu gani kinachokufanya wewe unione mimi sijanyoka?
Kwa sababu wewe ni mwanaume unakosea. Kwani si umeshawahi kunikosea? Sijasema sasa hivi kwamba hujanyooka, ila kuna makosa ambayo ulishawahi kufanya. Ehe. Unajua makosa yanabaki. Yaani makosa yanabakiaga.
Mazuri.
Mazuri nayo yanabaki, lakini kosa yani uoga linaacha kovu.
Lacha kovu. Sasa mimi naweza kufanya mazuri 10 afu kosa moja, ukachukua ile moja ukafuta yote 10.
Inawezekana kwa binadamu yoyote yoyote yule.
How? Yeyote yupi? Mimi naongea kuhusu mimi na wewe.
Hapana, mimi ndo maana nasema
Usimwambie mambo ya binadamu yoyote. Binadamu yoyote husiki katika maongezi ambayo mimi naongea na wewe. Yaani sasa hivi naongea mimi na wewe.
haya.
Hamna binadamu yoyote.
Haya, tulia. Sasa hivi kwenye toka tumekuwa kwenye ndoa, wewe mwenyewe unajua kwamba umeshanikosea vitu vingi sana. Lakini unafikiri kwa nini niko na wewe? Ndo nakuuliza, unafikiri kwa nini niko na wewe?
Uko na mimi kwa sababu mimi ni mume wako.
Sio kwa sababu wewe ni mume wangu.
Kwa sababu unanipenda.
Hapana.
Kwa sababu namuomba Mungu sana akuleke. Yaani mimi nina sababu zaidi ya 100 za kusababisha mimi hapa nione bado unanipenda mke wangu.
Nakupenda ndio, lakini mazuri ni mengi. Yaani mazuri ni mengi. Kwa hiyo unakuta umenifanyia mazuri mengi, ubaya upo mmoja. Kwa hiyo unaona it's okay, yani amekosea. Si unajua?
Ameteleza tu.
Kwa hiyo mazuri ni mengi, ndio maana unanikosea lakini bado nabaki kwako, sababu nikiangalia mazuri ni mengi kuliko mabaya.
Nakupenda sana Masina.
Nakupenda pia.
Wewe gonga hapa. Jamani, Mungu namuomba sana mimi. Unajua mara nyingi sana mke wangu namuombaga Mungu usiondoke kwenye maisha yangu. Hata kama unajua, na mara nyingi sana naonaga na experience ndoa nyingi sana zinaletaga mushkeli kwa sababu ya sisi wanaume. Lakini kuna kitu kimoja mke wangu kabla sijakuoa uliniahidi, alafu kaja ukanibadilishia gia hewani, ambacho hichi kitu kilinikera sana.
Najua nilikwambia kwamba ukinioa ruksa kuwa mke wa pili.
Ni kitu gani? Sasa mbona sasa hivi hutaki?
Kwa sababu nilikuwa sina assurance kwamba utakuwa mume wangu, nilikuwa najua wewe ni
Sasa mbona sasa hivi nishakuoa hutaki nioe mke mwingine? Kadogo dogo, yani katoto fulani kadogo.
bwana. Kwa hela zipi bwana?
Wewe hapo kidogo mashallah, natafuta kingine karefu.
Kwa hela gani? Kwa hela zipi? Kwa mke wa pili shoga ni hela.
Yaani mimi financially kuoa mke mwingine is not a big deal. Yaani mimi hapa Ambacho nachokitaka tu kutoka kwako ni ile uniruhusu tuwe Athumani. Wewe siku mbili huku, siku mbili huku, siku tatu huku, siku tatu huku.
Oa siku mbili huku.
Ukiniruhusu hivyo Masimba, kwa nini yani, kwa nini sasa huwezi kuniruhusu?
Moto utawaka. Ngoja, huyo mtu yupo?
Sijampata bado.
Hujampa?
Nikimpata nikuletee taarifa.
Nitampika nakwambia.
Tafuta mpikaji.
Ndo hapo tena.
Lakini mke wangu kwambie kitu kimoja. Ahadi ni deni. Usiahidi kitu.
Sikukuahidi mimi, nilisema tu.
Tulikubaliana mwanzoni.
Tukukubaliana. Tena tulikuwa tunaongea tu kwenye simu.
Unajua hivi nasema sasa leo niseme ukweli.
Kwanza hapo hata tulikuwa hata hatujakutana kutana sana. Kwa hiyo mimi nilikwambia kwa sababu nilijua tu ni mpita njia kama wapita njia wengine. Ndio maana nikakwambia bana, hata kama utaoa.
Wewe ni muongo, ongea kitu cha ukweli, ni muongo, unaongea uongo. Kwa sababu saiko yako, saiko yako unakuta huyu ni mke wa pili, huyu mke wa tatu, huyu mke wa ndio maana wewe mwenyewe kipindi kile, sasa hivi kwa sababu tu nimeshakuwa hivi ndio maana hutaki nioe mke mwingine.
Ilikuwa ni lini hiyo nilikwambia? Mimi sina saiko hiyo. Hapana, mimi nilikwambia tu. Sikia nikwambie, mimi nilikuwa na shida zangu.
Mimi nitatafuta katoto kadogo kamoja kazuri zuri ili mambo, unajua kwa sababu gani Mama Simba, sometimes majukumu na tupunguze majukumu pale nyumbani.
Majukumu sasa, unajua shida ni nini? Yaani nikwambie kitu.
Au unaogopa kurogwa?
Hapana, nikwambie kitu. Wanawake wengi saa ingine tunatafuta ile assurance ya kuishi. Umeshaelewa? Kwa hiyo unakuta saa ingine mtu ana shida. Kwanza mimi labda nilikuwa najua pengine hapo labda ushaoa au wewe ni mume wa mtu hivyo. Umeshaelewa? Nilikuwa tunahitaji ile relief ya maisha, yani kwamba naweza nikapata kula nikalala. Ndio maana nikakwambia vile kwamba oh, mimi niko tayari. Wewe unafikiri kila mtu anayeolewa mke wa pili anapenda? Kuna watu wapo tu kwa sababu wafanyaje sasa?
Basi pole. Mimi nilichukua tu ile ipo moyoni kwangu.
Kwa hiyo wewe ulivyo na akili zako ukabeba, ukaibeba hadi leo.
Na huwezi amini ipo siku.
Miaka yote hiyo.
Na unajua kuna siku nyingine mke wangu niseme tu unanikeraga, alafu mbaya zaidi unakuta unanikera, alafu mbaya unachobugi.
Ehe.
Unanikera niko Mwanza. Yaani hiyo ndo mistake ambayo unafanyaga. Ambayo hicho kitu nisikipendi, yani sipendi leo unaongea hapa sipendi.
Kwa hiyo unachepuka hata. Aje sasa.
Unakuta niko Mwanza na unajua kabisa nimeenda kule ni kazini. Unachukua simu yako unanitumia message libarua lirefu. Niko na Sani. Sisomi message, imagine, na nafanyaga hivi.
Unampea Sani asome.
Namwambia Sani. Namuonyesha Sani tu. Afu Sani unajua ana neno lake moja ananiambia, "Vipi? Masimba ametuma maombi ya kazi?" Nikufungua hivi ni story yani sisomi nafuta.
Lakini sikia nikwambie kitu kingine.
Afu ni tabia mbaya.
Wewe ni mume wangu lakini unijui.
Na hata kama, lakini ni tabia mbaya.
Lakini pia unijui.
Wewe unajua kabisa mimi ni mume wako, nimetoka nyumbani naenda kazini. Usiwe na tabia mimi natoka nyumbani naenda kazini, akati niko njiani kwenda kazini una interfere ugali usiingie kwenye familia. Yaani pale unapoleta
Inategemea umeondoka nyumbani tukiwa na moment gani.
hiyo moment hiyo ni usu. Kwa sababu mimi nimetoka nyumbani kwako, nimekupiga na busu, mwa, wife naenda kazini.
Yaani kweli unipige na busu afu mimi nishike tu simu nikutumie message.
Si nishawahi kuondoka nyumbani. Nimeshawahi kuondoka nyumbani mimi hapa na wewe tumegombana.
Hata kama tu, unajua nikwambie kitu.
Ongea ukweli, nishawahi kuondoka mimi nyumbani na wewe tumegombana.
Nisikilize. Unajua wewe unapenda kurahisisha mambo. Umeshaelewa?
Why? Nataka nikwambie sababu.
Nisikilize, kwa sababu unapenda yani wewe unapenda ukiondoka nyumbani niwe na amani.
Nakupa sababu ni kwa nini mimi hapa na simplify.
Yaani niondoke niwe nacheka.
Yaani mimi shida yangu unajua nini mke wangu? I don't want to lose you. I want you to be happy every time. Sababu ya mimi hapa kuondoka, unakuta mimi niko njiani naenda kazini, alafu katikati ya kazi unanitumia message hiyo ambayo hiyo message inanivuruga akili to the maximum, kiasi kwamba inabidi Sani aniambie bro, ilete simu, kwa sababu kuna muda Sani anashangaa tu, labda anaangalia TV, ninaandika message huku nafanya hivi. Sio tabia nzuri. Hii ni ukweli nakwambia. Yaani sio tabia nzuri kwa sababu gani? Wewe unajua mimi na wewe na nikienda kazini lazima nirudi nyumbani. Hakuna momenti nzuri, nimetoka, nimekula, nimemaliza, nimeshiba, nimevua zangu nguo, niko kitandani mwe. Baba watoto. 1 2 3 4 5 ulikosea. 6 7 8 9 ulitakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Achana na mambo ya kutuma message kwenye simu. Unakuwa unanipa sababu nitafute mboga huko nje ni relief.
Hapana, inategemea sasa tumegombana. Kwa hiyo kama tumegombana ukiwa nje huko, nikusubiri mpaka urudi wakati hasira iko hapa. Lazima tu nitakutumia message yani ile kwamba
You should know how to control your hasira because Mama Simba, nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya kama kutuma message ni evidence unatoa. Piga simu baba watoto. Mimi sijapenda 1 2 3 4 5.
Evidence wapi? Wakati simu ni ya kwako.
Unanitumia message, umeandika message refu, alafu unakuta kwenye hiyo message umeandika vitu vya kifo big time. Na kana najiuliza jamani. Namuomba Mungu, Mungu naomba nitulize hizi hasira. Naweza ukanitumia message zaidi ya 15, alafu mimi nikakujibu tusi moja tu. Alafu nikaamua kupumzika zangu. Roho yangu inakuwa imeridhika. Lakini nakuwa nimekereka kwenye nafsi yangu. Mbele ya hawa watu ambao naangalia, naomba hii tabia uache, ni mbaya, inanikera. Full stop. Usipoacha siku nyingine nikipewa nafasi kama inakuchana.
Unanichanaje jamani?
Hapana, kwa sababu haiwezekani mimi ndo natafuta riziki nyumbani, alafu wewe ndo unanitafia.
Aya, subiri. Kitu kama hicho kinatokea mara ngapi labda kwa muda gani?
Kwa miezi sita mara kwa miezi sita
Na mpaka inatokea labda mimi nakutumia message kama hiyo, chanzo inakuwa ni nani?
sawa. Mimi unajua Masimba, nakwambia kitu kimoja. Inawezekana, sio inawezekana actually, chanzo ni hisia zako.
Hisia zako, sema chanzo ni wewe.
Sawa, wasikatai, chanzo ni mimi. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Sometimes mke wangu mara nyingi sana, sani shahidi, unanihukumugi kwenye kitu ambacho sijakifanya. Unanihukumu mara nyingi kwenye kitu ambacho hakipo kabisa. Kwa hiyo unajikuta mimi nakasirika, yani nakereka kwenye nafsi yangu. Nasema basi tu ni Mungu tu. Mimi sina
Una hatia. Unataka kusema ni una hatia, yani hujafanya.
nakuombeaga kwa Mungu mara nyingi sana. Naomba Mungu wemu, ni mara ngapi mimi nimesha kublock?
Tunablokianaga sana.
Sasa unafikiri kwa sababu gani nakublock hii? Wewe ndo mimi ndo nakublock wewe.
Unakuta yani unaniblock ili nisikutumie message.
Na kwa sababu gani sasa ujirekebishi?
Sasa nitajirekebishaje wakati wewe ndo umekuta una makosa, umekosea bro.
Sinarudi nyumbani.
Hata kama saa ingine unakuta tumegombana huko Mwanza huko. Kwa hiyo nikusubiri eti siku tatu mimi nitakuwa yani sina ile hasira ya kukwambia, nitakuwa nishapoa. Kwa hiyo nakwambia umo umo tugombane kiisha, ukirudi nyumbani uko sawa.
Sasa unajuaje tunavyogombana mimi natafuta mboga kule nipeleke?
Utajua mwenyewe, lakini sasa tushagombana, utarudi tu nyumbani tutakuwa sawa.
Tabia mbaya sasa hivyo. Haifai sasa hivyo hivyo, haipendezi. Mimi ndo nakwambia.
Kwa hiyo hata ukitaka kama uko Mwanza uko wapi huko tukigombana nisubiri mpaka urudi ndo tugombane.
Nakupa mfano hai mke wangu. Mimi hapa ni kitu gani ambacho mimi wewe ukipendi kutoka kwangu? Be honest. Ongea ule ukweli.
Sipendi unavyoingiaga ndani unaacha mlango wazi.
Kwa nini?
Nachukia tu yani, afu tabia na kukanyaga mara kibao yani.
Si ungemuita fundi aweke door closer?
Yaani eti unaingia utafikiri meli. Yaani mlango wote unaacha wazi. Sipendi, yani unanikera hiyo tabia to the maximum.
Sasa
Au unakuta uko chumbani umefungua milango yote na kupigia kelele kila siku, yani nachukia hiyo tabia yako sana.
ni kwenu nimeugua sana malaria au nini?
Nadhani labda ni umaskini.
Yaani maana unajua yani maana hiyo inakuwa kesi kubwa sana.
Unajua nini? Mimi sijui, labda sijui, lakini mimi hata nyumbani kwetu kwa tuachagi mlango wazi. Kwa nini unaacha mlango wazi?
Amwachi. No. Unajua kwenu ukifungua mlango wa chumbani ndio uko nje.
Umeingia kitandani.
Sasa malo labda hiyo imekuwa affect akili. Mpaka leo unajua tu ukifungua mlango uko nje.
Lazima nifunge.
Kumbe pale hapana.
Hata kama mimi sipendi mtu yani tena mtu aingie chumbani kwangu aache mlango wangu wazi. Mimi hata kina marehemu anajua. Akifungua mlango wangu kabla hajaingia anafunga. Yaani anafunga huku anaingia. Sitaki mtu aache mlango wazi, sipendi. Yaani kwa nini unaacha mlango wazi?
Ni hicho tu. Una kingine?
Kingine ambacho sipendi kutoka kwako? Sipendi unagubu sometimes.
Mimi Mzaramu.
Yaani unagubu to the maximum sign.
Sasa mimi si Mzaramu. Baba yangu wenyewe alikuwa anagubu na nilikuwa nakumbuka baba yangu, ai yule mzee Mwenyezi Mungu amlaze pema.
Yaani yani kuna ile mtu hata sikia nikwambie.
Basi itakuwa ni tabia za babangu. Wallahi lazima tabia za babangu.
Itakuwa ni tabia za mzee Simba hizo. Mtu anaweza akakufanya kitu kizuri, siku akikosea kimoja, mama we.
Haki ya Mungu ni tabia za babangu. Sasa sometimes unajua naona unafaga makusudi kwa sababu uwezekani wewe kila siku uongeze chumvi, chumvi izidi kila siku, chumvi kila siku.
Makusudi wapi?
Kwa hiyo mimi nazidishaga chumvi kwenye chakula.
Inaboa. Yaani hapana. Sasa nisiseme. Nasema leo, nasema kesho. Unaniona kama vile na kumbe ni wewe unazidisha chumvi.
Yaani unaweza ukala mfano chakula. Ukala chakula wiki nzima kiko tu sawa. Bahati mbaya labda hiyo siku labda mboga ama kitu chochote kikawa kieleweki. Mama wewe utakula chakula sijui umezidisha kiungo, sijui hii taste sio ile ninayopataga ile. Leo umekosea, yani unajua mpaka nasema Mungu wangu.
Ndio maana nasemaje? Mimi
Kwa sababu inategemea hiyo siku nimepika na nini, nimepika na kitu gani.
naelewa. Sasa mimi ni mmeo. Muda mwingine natoka huko sehemu kibao, nimekaribishwa vyakula nimeacha. Nategemea kwenda kula kwa mke wangu. Apart from that, mimi tayari nimeshatengenezewa nature na wazazi wangu. Lazima baba ale nyumbani. Kwa sababu mimi nawatafutia watoto wangu. Kwa hiyo nikienjoy na watoto wangu kwenye meza na kula nao, that's a blessing. Kwa hiyo mimi hapa navujibana huko afu nije nyumbani le matap tap.
Kwenye chakula nikipika, yani ni mara ngapi nakosea?
I don't like. Kwa hiyo kuwa na vipimo, unakuwa na vipimo, unapima chumvi kidogo, hichi kiungo hichi, ukiwa unapima kila siku inakufanya wewe hapo chakula kiwe na taste kile kile. Tukija tukifungua hoteli yetu, unajua kuwafundisha mashefu wako jinsi pima hichi, we gonna get the same taste every day.
Subiri, yani katika siku zote ninavyopika chakula, yani mara ngapi unaona labda hichi sijapendezwa nacho?
Ni mara mbili tu.
Sasa kwa nini yani hiyo mara mbili uongee kama nini yani? Yani gubu mpaka unakera, natamani nikupige.
Mimi hapa kuna kitu kinanikera. Na unipi nafasi ya kusema nini, mimi chacha niseme.
Sema.
Mama Simba, una matumizi mabaya sana hela.
Mwanaume unataka kujaibisha. Unajua kwamba sasa hivi hivi unajua
Haiwezekani mimi nikupe, yani nikupe kwa mfano, nimesahau nikaacha milioni pap. Kwanza unachukuaga kama hela zako za mchezo za wiki kama 4-5 hivi unaziweka pembeni.
Una ushahidi bwana.
Mimi hapa kuna siku moja nilikuachia hela. Alafu nikakuuliza, Masimba, ile 700,000 imeenda wapi? Ukaingiza 700,000 yangu kwenye matumizi ambayo hayakuwepo. Nilinunua blender, nilinunua nini, nilinunua nini. Lakini hela si unajua mimi nilitoa nikaeka wapi? Na hii hela tumeipatia wapi? Kwa hiyo mimi nikabaki hicho kitu sijakwambia. Nimekaa tu nikatafakari. Nikasema huyu mwanamke huyu inabidi hela zisimpitie kwenye macho. Sasa hivi mpaka nikifika nyumbani naficha hela zangu. Nikiweka 300,000, alafu kuna siku nakutega naweka 353,000. Alafu nakuja kukuta kesho yake 283,000. Alafu unaniambia ndiko sijahesabu sawa.
Inawezekana.
Hiyo tabia ni mbaya.
Kwa sababu labda unaona mimi ni mwizi labda.
Hapana, sio mwizi, unachukua tu kwa sababu labda ya watoto. Maana mara nyingi sana sijui hela zako zinaendaga wapi Masimba?
Hela zangu. Mwanamke ana hela.
Zinaenda wapi sasa?
Sasa mimi natoa wapi hela? Kwanza sikia nikwambie hivi, unajua wewe unapenda kula vizuri.
Sana, mashallah.
Sasa kama unapenda kula vizuri unategemea vipi vitu tupike na nini?
Na hela.
Wewe unataka ukiacha laki, eti ukienda ukirudi ukute hiyo laki. Yaani tumepika pikaje hapa sasa?
Hapana, basi nikiacha laki nikienda nikirudi nikute hata 80,000.
Kwani kwa hiyo 80,000 kwa hiyo unakutaga imeisha.
For the future plans, let me tell you one thing, my wife. We must have a future plan. Huwezi kuachiwa laki afu tukatumia laki yote siku moja.
Yes, kuishi.
Unafanya hivi, sikiliza, nakupa strategy my dear. Achana na mambo ya makamera ambayo anatuangalia hapa, nakupa strategy hapa. Mimi sijali cha makamera wala nini bwana. Sikilize. Kwanza kabisa, naweza nikakupa mimi hapa 100,000. Alafu nikarudi nyumbani nikikuta kuku na ubwabwa, alafu nikakuta na 95,000. Utanieleza huyo kuku ametoka wapi?
Alafu sasa unataka ukute hiyo laki sasa.
Sina maana hiyo. Sometimes unakuta nimenunua kila kitu kipo kwenye fridge, alafu nimeacha hela nakuta imetumika.
Sasa nani kakwambia nyumba inakosaga matumizi?
Sasa mfano nakupa mimi, unajua natoka naenda kazini, nikirudi kazini unaweza wakati narudi kazini nipitie supermarket labda ninunue pampers za mtoto, juisi ya mtoto, cha mtoto, nirudi navyo. Ni kwa sababu gani unanunua vitu kwa mangi wakati unajua tukinunua kitu kimoja kimoja tunapata hasara?
Yaani katika kitu ambacho hakiwezi kukwepeka eti ni kusema Eti nimenunua kila kitu nimeweka ndani, hela haitumiki.
Kwa nini unaona mahesabu ya wiki baba Simba? Wiki hii sisi hapa sasa hivi tunatumia kwa wiki tunatumia let's say 400,000 au 5 au milioni. Tenga hii bajeti hii ili mimi hapa tusiwe tunasumbuana kila siku asubuhi watoto wanakuja kunigongea kwenye kioo cha gari wanataka hela ya kula na friji ipo. Kwa nini umetengeneza chemistry hiyo? Watoto waje kunigongea mimi hapa, hela ipo, akati unajua kabisa wewe upange mahesabu yako.
Unajua hata kila kitu kwa kwenye friji. Mara nyingi kila kitu kinakuwa kwenye friji, mboga nini nini. Lakini lazima ukitoka nyumbani uache 10,000. Yaani lazima. Sasa unaondokaje nyumbani hujaacha hela?
Sawa, hamna shida, nimekubaliana nayo. Sasa mamangu, kwa nakupenda sana. Ila hizo tabia ndo sizitaki.
Tabia gani?
Sasa ukiendelea nazo utajua mwenyewe. Mke wangu, unajua mimi hapa mara nyingi sana nakaa na tafakari na nakuja kujigundua kuna mambo mazuri mengi sana mimi nimekufanyia. Nawezekana mimi kwa upande wangu kaona ni mazuri, kumbe wewe kwako sio mazuri. Leo niambie mambo mazuri ambayo toka nimekuoa tunavyoishi mimi na wewe, ni lipi ambalo limekufurahisha? Japo moja au mawili, hata matano. Bwana nipate credit.
Mazuri ni mengi, yani mazuri ni mengi sana. Mno, yani mengi ni mazuri ni mengi.
Na kwanza.
Lakini la kwanza hii ilikuwa kama surprise. Si ndio? Nilikuwa nimeenda Moshi, unakumbuka? Nilienda nyumbani. Kwa hiyo nikiwa kule ni ukani hide nikawa sioni status zako. Umeshaelewa? Kumbe umenunulia gari bwana. Unakumbuka? Sasa mimi aliyenitumia ni shoga yangu, akaiba kwenye nani, kwenye status yako akanitumia, bwana naona huku. Sasa aliharibu. Lakini nikajua tu huyu bwana atakuwa tu anazingua. Mbona mimi huku kwake sioni? Kwa hiyo nilipokuja nakutana na BMW, nilifurahi sana. Yaani hilo ni jambo zuri, nilifurahi mno. Lakini japo sikuliendesha kwa sababu sikulipenda.
Kwa nini?
Yaani niliona alinifai. Yaani linamfaa mtu fulani, yani bisho bisho hivi. Lipo chini. Yaani gari fulani kwangu mimi niliona ili kama halitanifaa kwa matumizi.
Lingine
Lingine siku ulionipa hela ukaniambia, Mama Simba, hela hii hapa, katafute frame. Fanya kitu unachokitaka. Hiyo siku nilifurahi sana.
kweli mimi bana, kiukweli mke wangu unanifanyia mambo mazuri mengi sana. Mambo mazuri ambayo unanifanyia, cha kwanza kabisa mke wangu, yani kuna muda nakaa na yani mke wangu unanipa mzigo proper. Yani kuna muda nakaa nasema jamani, ni mimi tu au kuna mwingine mke wangu? Alafu ni kitu ambacho mashallah alhamdulillah.
Jamani.
Kuna muda nakaa namshukuru Mungu, nasema Mungu asante kwa kuniletea huyu mwanamke, kwa sababu mke wangu, imagine mpaka sasa hivi nameza mate. Mke wangu unajua kupika, una tabia nzuri, unanifulia, unanidekia, umenizalia Akbar. Ili hichi kitu cha kunizalia Akbar Simba pamoja na binti yangu Rawia ni kitu ambacho namshukuru sana Mungu, na ni vitu ambavyo vimeongeza thamani kubwa sana kwenye ndoa yetu, na ndo chachu ya mimi hapa kutokufanya vitu vya kipuuzi na vya kijinga huko nje kwa sababu ya kufikiria wewe pamoja na watoto wetu nyumbani. Hivyo ni vitu ambavyo nimevipa kipaumbele sana, lakini cha kusisitiza siku hizi nime observe unachelewa sana kurudi nyumbani.
Sasa hicho ni kitu kizuri.
Sasa utajua mwenyewe utakiposition wapi, mpumbavu. Na tena hiyo tabia ambayo ni kama juzi unanipa hii tabia ambayo toka nimekupa
Sasa yani utasema gari.
toka umekuwa dereva Mama Simba Athumani wewe yani kuna saa unawahi, kuna saa unachelewa.
Kuna watu wanachelewa.
Alafu nikukuuliza kwa nini umewahi, hamna wateja. Nikukuuliza kwa nini umechelewa, nilikuwa nasubiri wateja. Sasa excuse me,
Sasa hapo sikia. Kuna siku nawahi.
why?
Kwa sababu unakuta naona nimechoka, naondoka zangu mapema. Kuna siku nachelewa kwa sababu unajua kuna ile una hope, labda hebu ngoja nisubiri labda atakuja. Kama hiyo siku ambayo unaongelea ile juzi nimechelewa, nilikuwa napigania matumbo ya watoto wangu. Nimemtuma mtu vitu huko wapi huko Mabibo.
Kwa hiyo nikawa nasubiri ili nipate chakula cha watoto wangu, nije nyumbani na vyakula vya watoto.
Kwa nini?
Sasa wewe tena kwa sababu nimechelewa unaweza kusema kwa sababu
Ni kwa nini mimi hapa naweza kukupa hela yako wewe afu ukatumiza ukaingiza kwenye matumizi ambayo hayahusiani? Yani ni kwa nini? Yani ili swali nakuuliza ni kwa nini mimi hapa nakupa wewe hapo? Labda let's say umenipigia simu mume wangu, na shida, nimeona kitu kizuri, na shida na 300,000, nataka nikakinunua hicho kitu, alafu nakutumia 300,000, unaingiza let's say kwenye matumizi ya nyumbani au unaingiza kwenye matumizi ya dukani au kile kitu hujakinunua, alafu baada ya siku 3 unaniomba tena hela ya kile kitu, alafu nikija nikikuuliza si nilishakutumia, unanipa mahesabu, nilinunua ile nikapeleka kununulia watoto hichi.
inatokea.
Ni uliniomba hela, inakuwa ni ulikuwa unaniomba hela ya nini?
Sasa shida ni kwamba nimekuomba hela ndio umenipa.
Mambo ya shida. Unajua kitu ambacho unanikera ni kitu gani? Mimi hapa Sumani Simba nasema hivi, mimi hapa nilikuwa nakupa wewe 500,000, hii 500,000 tena unajua naviongea hapa kwa sababu gani? Ili vibaki kwenye huko internet ujue kabisa mimi hapa nilikuwa na deal na wewe physically, mentally and capitally. Kuna neno fulani la Kiingereza, physically, mentally,
Wewe achana na mambo ya Kiingereza bwana. Emotion.
emotionally. Yes, my love, leo umekumbuka. Asumani.
Bwana bwana.
Ni kweli kabisa. Umetisha sana tajiri. Hii tabia inanikera mwanangu. Kwa sababu
Unajua shida, ngoja nikwambie. Shida inakuwa hivi, labda nimekupigia simu. Najua yote unaongea leo sababu unakuta nakuomba hela ya vitu vyangu lakini unakuta sijanunua kila kitu. Unakuta nimekuomba hela umenitumia ile hela. Sasa kama ile juzi nimekuomba hela ile ya kwenda wapi kule kwenye ile event ukanitumia. Lakini ule muda nataka kuja nyumbani kabla sijakaribia kuja pale, muda ulikuwa umeshaenda kidogo. Nikakumbuka kesho ni Jumapili na ukumbuke kule tunapokaa. Nikasema kesho ni Jumapili na hapa nikitoka hapa nikienda nyumbani kesho Jumapili sitapata muda wa kwenda sokoni. Kwa hiyo nikaona hii hela ambayo umenitumia kununua kitu changu, acha nitoe ninunue kile kitu, ninunue vitu vya nyumbani. Alafu nikirudi sitakwambia tu mume wangu nipe ile hela nimenunua vitu hivi.
Sasa unatakiwa sasa ufanyaje ili mimi na wewe tusiwe tunapishana, ili tusiwe tunagombana. Mume wangu, ile ulonitumia nataka nifanye 1 2 3 4 5, nikuruhusu. Apart from that sijakuruhusu. Beba virago vyako rudi nyumbani. Fika nyumbani, baba watoto, kesho tutafanya 1 2 3, nahitaji nikupe hela nyingine, kwa sababu unakuwa unanifanya mimi unanichanganya. Unanichanganya.
Na kuchanganya kitu kile kile una replace tu.
Problem is not that. Ni taarifa, utayari kunitayarisha mimi hapa kwa hela nyingine. Hamna kitu kinachoumiza kama hela inatumika bila mipango.
Bila mipango tena ushukuru hata Mungu sengine unakuta tunakuonea huruma. Naona huyu kashanitumia hii 200,000. Nimwombe tena 200,000 nyingine, acha nitumie hii ninunue vitu.
Alafu
Baadaye sitanirudishia.
ulivyokuwa una haya, umeniomba 50,000, nimekutumia 100,000. Masimba hapana. Yaani ni international. Hey, Afrika Mashariki na Kati ulimwenguni. Ila nashukuru
Sasa ngoja hivi unataka ile hela zako nani yale sasa kwa mfano?
hapana, sasa wewe unabugia. Imware cheje alukumbi. Hey, kasuvi. Sister
Hela zako nani atakula?
mdogo mdogo, yani hata kama ni hivyo lakini mdogo mdogo.
Lakini mimi hata sili hela zako nyingi.
Kiasi sio mbaya. Mshukuru Mungu.
Sio mbaya. Sio mbaya kabisa.
Ila I have something big.
Kwanza hata ile hela nimekuomba leo umenipa, yani bado nishatumia kwenye vitu vingine.
Don't tell me.
Kweli? Kwa hiyo inabidi yani tukitoka hapa ni ukanirudishie hela yangu tu replace.